Karibu tena mpenzi mtazamaji. Familia moja katika mtaa wa mabanda wa Mukuru jijini Nairobi inaomba msaada wa kifedha kumwezesha mwanao kufanyiwa upasuaji wa moyo. Mtoto Sariah Wariara anahitaji shilingi milioni 2 kufanyiwa upasuaji huo nchini India kabla hajatimia umri wa miezi 6, la sivyo atahitajika kupachikwa moyo ili kuendelea kuishi.
Wariara alipatikana ugonjwa wa homa ya manjano akiwa na umri wa wiki 2.
I took her to a health center, Mukuru Health Center, and the doctor said the eyes were yellow and she had some chest problem. Then the baby was breathing fast. She was given some medicine. Then we were advised to go back on the following day for the follow-up because of the fever. But on the following day, we decided to take her back to Kenyatta National Hospital. That's why I had delivered.
Madaktari walipendekeza afanyiwe uchunguzi zaidi na ndipo ilipogunduliwa kwamba alikuwa na ugonjwa wa moyo.
Kuna mali deoxygenated blood ina mix na oxygenated blood, unaona? So tukanote lips zake zilikuwa bluish na vidole pia zilikuwa bluish na hizi pails za miguu zilikuwa bluish.
Kwa sasa mtoto Sariah anapewa dawa zinazosaidia moyo wake kupunguza kasi ya kupiga damu. Hata hivyo, anavyoendelea kukua ndivyo anavyoendelea kuwa katika hatari kwamba moyo wake huenda ukapasuka.
If the surgery is not done on time, what will happen? Blood will start overflowing into the lungs.
Familia yake imejizatiti kutafuta usaidizi kwa mahospitali mbalimbali na mashirika ya utoaji msaada, mbali na kuchangisha pesa ya kugharamia matibabu hayo bila kufua dafu.
There were guys from UK who came to do the heart surgery for charity. So we went there maybe hoping we can get an opportunity for our baby to maybe to be a few of the babies who will be selected for the surgery. The sad thing, it never happened.
Msaada kwa familia hii unaweza kutolewa kupitia nambari ya M-Pesa Paybill 8046207, jina la akaunti ni Sariah Wariara Heart Corrective Surgery, au kupitia nambari ya M-Pesa 0714393818 kwa jina la Stephen Anyonje. Samuel Kariuki, Dira ya Magwiji.